Wagwan, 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 my good people, wagwan, my good. Niko tu kwa simu hapa najaribu kuangalia nani na call kwa hii episode manze, niko scroll hizo namba zetu nimetumia watu wame DM DM. Wagwan, my good people, my name is K-SAN and they call me on to the next. How you guys, manze? We're still here, we're still talking about, manze, breakup and relationship. And you know what? What show is this, manze? Ni show ama ni podcast ama nini? Talk to K-SAN, manze. Talk with K-SAN, yeah. Yo, talk with K-SAN, man. Ni talk to K-SAN ama ni talk with K-SAN ni gani? Yo, so my name is K-SAN and they call me on to the next. And you know that. That's why we are up to the next episode. Boom, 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 boom. So, yo, wagwan people. So, still I'm in this case of mbona wasee wa fall in love nowadays, mbona wasee wataki relationship nowadays? Ni noma, ni kudate ama ni nini manze? You can be dating na pia unaweza talk to me, unaget? Unaweza kuwa umepigwa breakup, unaweza talk to me. Unaweza kuwa uliachana, unaweza talk to me. Tunataka tu kujua tu the experience manze. Unajua kuna wasee wana date sai but hawayuko hapo, washa move tu, wako hapo tu, wanaogopa hata kusema it's over man, anaogopa kuhurt mse. So we need to know, we need to know guys, we need to know where we are at, man. Yeah, so right now nimechoose mdemu, nataka kusikia from this chick man, ni nini hiyo ina go through man kwa minds za madem jo. Maboys wanasema nini yo? Chapsikia kata defend madem jo. And you remember this is a known man, a known call man. Mimi sitaji msee jina. It's very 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 private. You're just talking to me, no one will know who you are. Yeah, so unaweza DM me IG ama anywhere K-SAN Kenya, KSAN Kenya. Uniambia niaje manze, niko na story manze, mimi na need to talk. Nasikia tu kufunguka manze, nitoke. Pia hapa kuna namba manze, unaweza ni WhatsApp ama ni call. Na pia kwa description yangu manze kuna namba, unaweza bonga na mimi man. Bonga na mimi niambie, acha tujue manze kunaendaje. Mambo ni gani? Wacha tupige. Mambo ni kama haya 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 haya. Tusikie man. Tusikie kunaendaje. Yeah, yo yo yo. Tusikie kunaendaje. Tusikie jo kutoka kwa girl dem. Anasemaje? Ni siwezi mwita jina. We said it's unknown, so we cannot. Hey, mambo?
Poa sana.
Uko fresh?
Ufiti labda wewe.
Yeah, niko poa. Unapigiwa na K-SAN and we are on to Talk with K-SAN and it's unknown number. Hakuna, ufai kusema wewe ni nani, ufai kusema nini. Wase wana watch hii episode wafai kujua jina yako.
Aha.
Nasikia uko kwa kelele kiasi, uko kwa kelele kelele.
Ah, si huwa siko kelele. Ni gari tu ingine imekuja ikapark hapa. Ndio tunaweza kusikia vizuri.
Oh. Okay, mambo kwaje?
Ofisi.
Aha.
So, yes,
How is the weather weathering on your side?
The weather is good. Kuko tu moderate. Bali kina waka kali lakini sahii imetulia.
Aha. Iko sawa.
Eh.
Sasa me I have a online, like it's sijui tutaita podcast ama ni show nimedo for some times and I chose to go on another direction, yeah, talking to people because you need to talk to K-SAN, but I'm not talking, people are not talking to me, it's me talking to people. So nikasema siku hizi nikipata na kila mtu jo, mapenzi mapenzi inaua, mapenzi balaa.
Ah.
Nikasema hey, hey, mapenzi tena.
Eh, bana, si rahisi.
Kuna mwingine aliniambia kwa kina mapenzi nishatoka. Nikashindwa tena hadi ya kina mapenzi wako na familia.
Eh, si rahisi. Eh.
Sasa nimeongea na boy child, boy child akasema yake.
Mhm.
I think nitazidi tu kuongea with different people. So nataka kusikia from the girl child. Girl child pia anasema mapenzi si rahisi. Kweli mapenzi ilifanya nini?
Hey, girl child. So yangu tulikutana na guy back in 2019.
2019.
Right? Yes.
Uh-huh.
Right after high school, hapa tu Januari.
Uh-huh.
So mimi I was still fresh. Yeye, I don't know about his side kuwa aje.
Uh-huh.
Sasa we started out as good friends.
Uh-huh.
The whole of that year, hiyo 2019 yote, tukakuwa marafiki.
Uh-huh.
Then it happened hiyo the following year nilienda ushago. Sasa na nikakaa like kama miezi 6 hivi, bado sikuwa najua what to do with my life, so nilienda kukaa na kina madhe kidogo.
Uh-huh. Uh-huh.
Then kukua huko hizo months zote, ndio akaniambia ati kuna kitu nataka nikuambie leo. Unajua bado mi najua we are still friends.
Uh-huh.
Kaambia okay, ni sawa. Kangoja usiku around saa 6 midnight akanitext, "I love you."
Mhm. Mhm. Hey, msichana ka fall in love pia.
Guys, imagine. But hiyo ili happen kama hata pia mimi mwenyewe nilikuwa nishaanza kudevelop feelings kwake.
Aha.
Sasa you are fresh from high school, bado hormones za adolescence ziko that high. So mi kitu nilimwambia tu we can try.
Mhm. Aha. We can sasa si unaona penye shida inakuanga, we can try.
Although nimesikia story nyingi za
You didn't say I'm in it, yani wewe ulisema let's try.
juu pia story zake si nzuri huku nje na I knew it.
Ah, yeah. Kwa hivyo wewe ulikuwa unajua penye una fall.
So mi nikamwambia oh, ndio unasema hivyo, but umempenda chini ya maji, then ukikumbuka is a bad boy out there. Mi nikamwambia tu just come we try, ikinishinda mimi na left.
But si madem si mnapenda ma bad boys.
Akasema ni sawa. Si hivyo, saa zingine tu ni fear mix, tena mixture of love. Hapo ndo kenye ilikuwa inanihappenia at that time.
Ah.
So hapo ndo tukaanza kudate hapo 2020, tulianza vizuri, it was good.
Mhm.
Sasa nikasema walikuwa serious kweli ati mapenzi inakuanga hivi tu. Mi mine was good mpaka na post na WhatsApp, mimi I'm in a relationship that's heading to marriage.
Mapenzi. Hey.
Hata watu wa home wakiona tu unaambiwa, wewe na huyu kijana mwenye uko na yeye hamuendani vizuri, sioni kama unaenda pazuri.
Eh.
Wewe ni msichana mzuri, decent, hauna maneno mingi, alafu ukaenda ukaangukia bad boy. Sioni kama unaelekea njia nzuri.
Jambazi.
Ilikuwa like that. Juu sasa tunakwambia ni mtu watu wanajua. Sasa mi nikajiambia, since he's with me, mi naona a different person.
Hiyo sasa ni love, man.
Na okay, hao watu wako huko nje pia wako na version yao, but me I love what I'm seeing now, so I will go with that. Hivyo ndio nilikuwa najiencourage.
That's love. Hiyo ndio ilikuwa inafanya wewe you're not seeing red flags.
Hivyo ndio nilikuwa aki.
Wow, pole man.
Sasa shida tena ikaanzanga.
So mulisukuma for how long?
Eh?
Muli date for how long before sasa tuende hapo kwa shida penye ilianzia?
Hiyo that was 3 years. Sasa ndio tukaanza nini, tukaanza mashida zetu.
Muli date for 3 years.
At our third year tukaanza sasa tukishinda tunagombana. Na unajua tunagombania nini? The guy is handsome, sitakataa. And then like ladies are just naturally attracted to him. So kuna venye mtu akikaribia your guy, utakuta kufeel aje some type of way.
Yeah.
Sasa yeye anaona naingilia marafiki zake,
Oh.
namtimia hewa, why am I being so controlling? Mpaka anaanza kuniambia you should be a good girl mwenye hata ana maneno, mpole. Sijui hata what changed.
Mpole sana.
Alikuwa ananiambianga hivi, what changed? Haya, mi by the way sikuwa naelewa nini ina happen. Unasikia tu you are jealous, mara nachukua nini, kuna time tulikuwa tuna share email. Sasa hizo contact zinaappear kwa phone yake, zinaappear pia kwa yangu.
Aha.
Sasa every girl mwenye alikuwa saved na emoji hapo.
Wow.
wangu. Can you believe you? I went from a soft girl to a savage girl. Mpaka hata nilifeel yenyewe something has really changed in me. Sasa unaona the more anakataa, the more pia mimi inaniuma, inanihurt. Nashinda tukiargue tena, tunathreateniana we are breaking up, tunarudiana tena. Ilikuwa sasa on and off, on and off.
Mulikuwa kinadia. Saa zingine tunaachana, tuachani milele.
Eh,
Eh?
tuna solve tukirudi tu back there.
Eh. Aha.
Sasa tukaenda tu hivyo mpaka 2024 September, naye nikampata. I just found out a girl mwenye ni pregnant, so alikuwa anamtext, What can I do? I don't want to lose my baby." Ah, aki hapo niseme nini, nilisikia kapain nyingine, and that time nilienda kumwona kwake, na hiyo ni ile unakuja kuona mtu before ndio uende kazi. So kumuuliza hizo unajua sasa nilikuwa sasa nimelala kwa kifua yake, naona tu hiyo text, nikamnyang'anya simu, acha nione. Yeah, I didn't hesitate. Amekaa tu hivi, ameweka mkono kwa nini nyuma ya shingo hivi, haya angalia. Nikaangalia, nikaangalia, na dem ako na ball, anamwambia sijui I need your help, nitumie hata so. Hey, it was very painful, like hadi nikareact out of anger, nikamwambia, so ulipea dem mwingine ball?
Oh.
Akaniambia hapana, yule mtu ni beshte yangu, ni mwenye sahii ana mtu wa kusaidia, mtu mwenye anaweza msaidia, that's why unaona anashinda akini text. Then nauza really, na naona hapa mnaambiana I love you, wewe pia una respond I love you too. Unaona, unadhani mimi ni fala? Akanyamaza. So out of anger mimi nikatoka nikabang mlango. Hata hakuweza hata kufuata. Sasa kuna ile venye demu na feel like the guy should come after me kuniambia, oh, it's not like this, ama maybe apologize. Nilikuwa na expect such a thing. Sasa bado niko na hakunifuata.
Hakukufuata. No, ulikuwa unataka kufuatwa kibaby girl.
Eh, nilikuwa nataka hivyo wake. Sasa nikaenda kazi.
Za wasichana ni mbaya.
Hata siku hata naweza focus, niko na a lot on my mind. Imagine umesota tena unapata another messages kama hizo, hadi najiambia basi I was just right kufeel hivyo.
Manze.
All this time tukigombana ananiambia ati mimi niko insecure, kumbe I was right. Na nikakumbuka tu mahali yenyewe, always trust your instinct.
Yeah.
Sasa from there nikampigia simu kama ako kazi, ana respond rudely, so tatu that's what alikuwa sasa mtu akikuongelesha hivyo, sasa the more the pain inakuja, ina sink sasa kabisa. Mpaka hiyo siku hata I just left work early, nikakuja kwa nyumba. It was hell. Nilikuwa nashindanga tu nikilia nikilia. Then tena pia najua mahali anafanya kazi, tena ukifika huko unamuona tena ni demu mwingine, sasa ndio inakuwa worse.
Wow.
Sasa nikasema tu, "Ai, Mungu, na nilikatazwa, watu waliniambia, mbona hata sikusikiza?"
Wow.
Mpaka hata the thoughts of suicide ikaanzanga mpaka hapo. Kaanza kujiisolate. Imagine you are umekasirika, you still love the guy, anakutreat hivyo. Then tena ukikumbuka kuna so many guys wenye walini approach wakasema ati they want it. Na ukiimagine sasa umeacha hao wote just to be faithful for that guy. Juu mimi sikuwahi cheat, to be honest. Juu this guy was my first love. Mpaka venye alini break virginity, it was also him. So that's the only guy, my first guy was huyu ndio the only guy I know na ananifanyia hivi.
So he was your first guy mwenye alikubreak like.
Nataka kuanza nani, hata thoughts tu zilikuwa tu zinakuja nyingi kwa akili mpaka unaona tu there is no point in living.
Wow.
Sasa Ile tena ilikuwa ngumu. Unajua tena umekasirika, then unaenda kwake. Unaenda kumconfront tena. Sasa mbona ulinifanyia hivi? Sasa ananiongelesha vibaya. Huyu nani amekuita hapa na kuja kusikia?
Guy.
Surely, these are some of the things I don't like about you. Kama, oh, you don't like about me, ama ni hao mademu ndio wanafanya unaniongelesha hivyo. Sasa anaongea tu, ana scroll tu hivi simu. Sasa mi naongea like, ajali abora mpaka time nikaanza kulia machozi, na ananiambia mimi na usinitolee machozi hapa tafadhali.
Where?
Umekuja kulia hapa ndio ni feel guilty, si ndio? Acha basi nitoke nikuachie nyumba. Then maybe sasa ana react as, ah, utoke ka. Then anaambia, basi panguza hizo machozi basi, you want us to talk.
Eh.
Aya, talk. Nikitaka kuongea una word. Nasema sasa sina nakupea chance. Ongea, unataka kusema nini? So mi now tena narudia the same same question zenye nimemuuliza, mbona ulinifanyia kitu kama hiyo na unajua nakupenda. Ananiambia mimi hao watu wanakuanga tu marafiki zangu. Ndio, angalia hata udem. Angalia siku ya mwisho huyu dem mwenye tuliona sijui ako pregnant. Angalia siku ya mwisho nilimtext ilikuwa lini. Kwambia there is nothing, wewe ndio umeweka kwa akili. Mi bado I wasn't satisfied with the answer. Alafu pia madem ukiwa kwa hii group yako, madem anakuambia huyo huyo hata usimrudie huyo, leave, leave, toka tu haraka haraka. Mimi siwezi tolerate kitu kama sasa unapewa advice from such people. Sasa unajua mimi naye on the other hand nashindwa ku move on. Advice zinakuja mingi what to do, mpaka niko na beshte wangu mwenye alikuwa ananiambia, I'm here for you if you need a shoulder to cry on. Hizo ndio messages alikuwa ananiambia. From there mi nikaona tu okay, tena nika break up wenye nakuanga. So ni kama tu vijana na jango, then wakisema we are over, then come back. Sasa hii time wenye nilikaa akaniambia, ilikuwa inaelekea sasa December sasa, akaniambia tuachane. Now that was worse. Hey, sasa hapo tena nikasikia another pain like akaambia, are you serious? Akaambia, tuachane, mimi sioni kitu ikienda far. Ambia to guy, you just really wasted for me my entire 4 years, alafu nakuja unaniacha saa hii. Sasa nikaanza kumuongelesha vingi, nikaanza kumwambia, you know, couples fight, just people fight but wanafix. Sasa mbona unataka kuniacha hivyo? Sema tu mimi kitu I work, so mimi achana na mimi. Kakata simu. Sasa hapo ndio I think I just cried 10 liters na nilikuwa kwa bed.
Wow.
Then sasa tukanyamaziana for one week. Sasa mimi nikajua sasa tutarudiana. Kumpigia. Sasa mimi nampigia kama nimefurahi, like I think mimi najua vitu ziko sawa. Kumpigia, naambia unashikaje?
Eh.
Kaambia, "Eh, kwani hivyo ndo unaongelesha mzee?"
Alikuuliza unasikia aje?
Akaniambia, okay, bonga. Eh? Wewe
Ati alikuuliza unasikia aje?
Ananiambia unadai aje sasa ni venye nilimcall.
Oh.
Hiyo ni after one week. Juu mimi najua hii ni norm yetu, hii ni kawaida yetu, tutarudi tu vizuri. Akaniongelesha vibaya. Mimi yangu na yako imeshaisha. Mimi sikuwa na joke. Angalia huyu. Ukinipigia hii namba tena nitakublock. Akaambia aki una joke. Seriously? Akakata simu. Nikapiga tena. Kwani usikii? Nini yenye kublock hapo yenye hauelewi? Niko busy sahii na maclients zangu, wacha kuniletea clients zako. Akakata simu. Nikacall tena. Sasa nilikuwanga mtu nikishaanza kupanic hivyo na call na call, I don't care hata kama itafika 15 missed call. Nikampigia, nikampigia. Mpaka sasa ikafika mahali block. Guy, now nikasema yake ako serious.
Wow.
Wah! Mimi alikuwa serious. Yaani na unajua bado uko tu na zile stress. Ikaenda ikakuwa worse.
Wow.
Sasa akani block hivyo ukweli.
Wow.
Kaanza kukonda, yani I wasn't even eating. Then tuli separate from there.
Pole sana. So, I ask, do you think men are bad ama pia madem ni wabaya?
So what I learned from there is before uingie kwa relationship, kuna these things zinaitwa childhood traumas. Juu venye hiyo tuliachana like a year, hiyo 2015 yote, hatukuwa tunaongea, tuli break tu. Then nikaanza tu kuona ma nini hizo childhood traumas ziki pop up tu kwa social media. Then zinaonyesha these are the signs. Vile ukireflect unaona uko nayo, ye pia alikuwa nayo. So hapo nikasema there is no need to blame him. Pia mi naona kuna part nilichangia for him kukua hivyo, like tuna trigger each other.
Oh.
Huyo akininyamazia mimi najiambia, I used to, pia saa zingine nilikuwa na low self esteem. I used to tell myself like I'm not lovable, like I will never be lucky in love. So kuna hiyo time you like do just heal your childhood traumas first, do your self reflection. Ilinifanya nika understand more na I forgave myself, by the way. So sahi hata nikikuja kwa relationship, hiyo tu ndio kitu inaharibu relationship sana sana. It's not even money. The way venye nilikuwa na mdate, he had nothing, by the way. So just tell you,
So unaweza date tena?
yes, I did. Sahi niko kwa relationship.
Ah. Na
So unajua,
do you think iko like kuna vitu umeweza kusolve zenye like unazifanya zenye hukufanya kwa the past one?
Yes, juu one year is a long time kufanya nini, kufanya hizo reflection.
Oh, so mko one year.
Nikaona like like
Ulika single for one year.
tulirudiana.
Oh, ni uko naye bado?
Tulirudiana.
Yo, eh.
Yes. He reached out, by the way. We sat down and talked. Hizo issues zilikuwa zinatu affect. Ka apologize. Hii naye sasa sikumwambia ati we are trying. Na tu wanasema trust your instinct.
We are in. So unaweza ambia nini mdem mwenye maybe anapitia such like let's say a 30 second like advice to any lady out there?
So any woman mwenye anapitia heartbreak, let it feel your pain. Wacha kujidistract ati sijui kazi huko nje. Just sit down with yourself. Kama unataka kulia, just lia tu. Anytime your feeling inakuja, hata mi nikiwa kazi, all of a sudden ilikuwa inanihit. I used to natoka hapo naenda hata kama ni kwa choo kulia mpaka nisikie niko sawa, ndio nirudi.
Okay.
Now the more you allow yourself to feel it, it'll take like hata one month. Me by one month nilikuwa nikisikia hata story zake, hata sisikii hiyo pain. Inakuja tu kwa umbali, lakini si kama harsh wenye ilikuanga kitambo.
Ah.
And work on yourself, aki. Itakuokolea sana. Work on your character, how you view men. Alafu pia they should understand that mwanaume si kama dem. So the way a man thinks is not the way a lady thinks, and the way a man also looks at things is not the same way a woman looks at things.
Okay. Looks at things, yeah.
So understand that you are two different people.
Yeah.
Yeye amelelewa in a different environment, we pia in a different environment.
A different one. Yeah.
So unakuta na different values zenye maybe hiyo kwao hazikuwa. So just accept mtu wako hivyo yao.
Yeah. Ah, nice one.
Thank you.
Yeah. Thank you so much, manze.
Oh, thank you too.
I appreciate, manze. So inakwanga no one is knowing who I'm talking to. But wanasikia story, maybe it inspire mse wote atapatana hii episode somewhere, mse mwenye maybe ali give up on love.
Okay.
Na maybe kuna mse amekuwa breaked like some months ago ama a long time ago na akasema mimi I don't wanna date again. I think ita help out mahali, man. Thank you so much. Na kaa kuna best yako anataka kufunguka, We hook up manze, yani abonge na mimi nisikie pia. Natafuta different experiences from different people.
Mhm.
Yeah, and thank you so much manze for your time.
Thank you too.
Okay, bye.
Bye.
Yo, we. Hey, nasema woi woi woi, leo ni kubaya. Yo, so umesikia manze. Hey, mama yangu, mimi mtaniua. Milele mina wewe. Ae, ae. Okay, Nadia na Arrow Bwoy. Mumefanya mpaka wakarudiana. Staki mwingine baby, ae, ae. Yani waliamua ni mbaya na ni mbaya na narudi. Vurugu challenge. Yeah. Dimanga, yeah. Chimba, chimbua, akarudi huko man. Yo, so hata nilikuwa nataka funny na ujinga. Yo, so that's all man, people. Yeah, I'm gonna be talking to people, different people, and it's a good experience, man. Even me, I'm breathing, man. Nasikia story. People have story out here, man. Yo, love is painful, and love is a beautiful thing too. Why are you single? Why are you hurting? Why love is hurting, man? You should know, man. Because I think our generation iko on that place there where everyone is giving different experience about love. Some people are giving up on love. Some people are giving up and giving it a chance again. So you see, it depends on someone. Kuna mtu akifanywa hivyo jo yeye ameenda akiendanga, hata arudi nyuma, na kuna sasa wewe mwenye mbaya mbaya, tunarudi tuna try, and I believe you can try and fix things na zikuwe the best thing, man. You can change someone and make them be good, and you can change them and make them be a good creatures. Yeah. So my number is here. Call, WhatsApp. Tell me you have a story. I will not mention your name. We'll just have a call. You talk to people. You let people know, man. You talk to me and talk to my people and share your story out here, man. You never know, you're inspiring some other people out here, people who want to hear your story, man. Yeah, man. Hey, noma sana manze. Itakuwa sawa, man, itakuwa sawa. I believe itakuwa. Mambo itakuwa sawa, man. Milele mina wewe, staki mwingine baby. Ae, ae, ay, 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 ae, ae, ai. Haki ya Mungu, mapenzi wewe. Alafu kuna mimi mwenye nimeimbia wasee time, I don't wanna waste, I don't wanna waste time, I don't wanna waste, baby, I don't wanna waste time, I don't wanna waste. Hey, love is a beautiful thing. So make sure follow me everywhere, K-SAN Kenya, K-SAN Kenya, everywhere, manze. And remember, we are powered by VMAK Nation. It's a recording studio, music recording studio, recording jingles, recording voiceovers, recording anything that needs to be recorded. Yeah, even if you want to do a speech, even if you want to do advert for your business, you need it to be recorded. Yeah, and they also do music video. Yes, they shoot music videos, business reels, business adverts. Yeah, manze, try VMAK today, manze, and see, yeah, the quality of work you're gonna get, manze. So, manze, let's keep on interacting. Let's keep on talking. Down on the description, there is my number there. Reach out, manze. Let's do good things. Let's move hard. Let's go, manze. Let's go get it, manze. Yeah. And don't give up. Manze, give love a chance. Give love a try. You never know. You never know. Yeah, you never know. You never know. So keep on trying. Keep on going hard. I'll see you.
Follow VMAK Nation everywhere. VMAK Nation without R. It's VMAK. Don't do VMARK. No. VMAK. VMAK Nation everywhere. Follow them everywhere. And we have VMAK Nation merchandise t-shirt going for 1,000 bob, kits going for 500. Make sure you reach out. Make sure you get one for yourself, get one for your friends. Yeah, let's go harder. Let's go harder, friends. Let's go, let's go, let's go, let's go. This is K-SAN. Yeah, talk to K-SAN, manze. Talk with K-SAN anytime, manze. I'll see you. See you. Big up yourself. You're a good person, manze. Cheers. We out. Boom.